Urusi kashindwa vita, Urusi kashindwa. Yaani kila mtu sasa hivi utasikia tu Urusi hivi nani anayewaambia kwamba kwenye vita kuna mshindi? Ni nani ambaye anawaambia watu ama anawadanganya watu kwamba kwenye vita kuna mshindi? Ni nani? Maana utasikia watu, oh, Urusi kashindwa vita, Urusi hakuna lolote, Urusi si lolote, kapoteza, kapigwa, tuliwaambieni Urusi hawezi. Hivi nani ni nani? Nasema hivi, ni nani ambaye aliwaambieni ya kwamba kwenye vita kuna mshindi? Nani ambaye aliwadanganya watu akawaambia kwamba eti kwenye vita kuna nani? Kuna mshindi? Kwa sababu watu wengi sasa hivi, oh, nyie tulisema tu Urusi hamwezi. Nani amewaambia ya kwamba kwenye vita kuna mshindi? Yani watu wafahamu ya kwamba kwenye vita siku zote, ndugu zangu, kwenye vita hamnaga mshindi. Yani vita vyovyote vile hamnaga anayeshinda, kwa sababu kwenye vita vina madhara pande zote mbili. Cha kwanza, yani vita vina madhara pande zote mbili. Kwenye vita vyovyote vile hakunaga mshindi. Juzi juzi hapo tumesikia Armenia na Uzbekistan huko wanapigana, wamekufa watu zaidi ya 300 400 huko. Kuna mshindi pale? Kuna mshindi pale? Hakunaga mshindi kwenye vita siku zote. Haya, wewe kama kweli wewe unafuatilia mambo, vita vya kwanza vya dunia nani alishinda? Vita vya kwanza vya dunia nani ambaye alishinda kwenye vita vya kwanza vya dunia? Vita vina matokeo, vina effect pande zote mbili. Haya, kama unafuata, nani alishinda kwenye vita vya pili vya dunia? Ni nani ambaye alishinda kwenye vita vya pili vya dunia? Vita siku zote havinaga mshindi wa moja kwa moja, kwa sababu pande zote zinaathirika. Angalia vita vya pili vya dunia, zaidi ya mataifa 32 yalihusika kwenye vita vya pili vya dunia. Zaidi ya mataifa 32 yalihusika kwenye vita vya pili vya dunia. Hapo hapo nakumbuka kwamba mataifa mengi magharibi, Ufaransa, Uingereza, Marekani, mataifa mengine kama Urusi, wote hawa lengo kubwa lilikuwa kuondoa utawala wa kifashisti, kuondoa utawala wa Adolf Hitler, kuondoa utawala wa nani? Benito Mussolini, kuondoa utawala. Kwenye vita siku zote hakunaga mshindi wa moja kwa moja. Hakuna mshindi kwenye vita. Hakuna mshindi hata siku moja. Na mwisho kwenye vita vile ni kwamba vilikuja vikaharibu uchumi wa Ulaya. Uchumi wa Ulaya ukaharibika mno kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwenye vita hakunaga mshindi wa moja kwa moja. Angalia nani ambaye alishinda kwenye vita vya Syria? Nani ambaye ameshinda kwenye vita vya Syria? Hakuna mshindi pale. Kwenye vita vya Syria hakuna mshindi, kwa sababu vita vimeacha Syria ambayo kama pango ama lango ama kama ndo battlefield, sehemu ya kupigania, lakini hamna mshindi pale Syria. Al-Assad bado yuko madarakani, ila hamna mshindi. Nani ameshinda kwenye vita vya Palestina na Israeli? Kati ya Palestina na Israeli vyote kuanzia 1978, 1950, 67, 81, Yom Kippur War, 6 Days War, vita vyote hivyo nani ambaye ameshinda? Hakuna kama mshindi kwenye vita hata siku moja, kwa sababu vita vinakula pande zote mbili, vita vinaathiri pande zote mbili. Haya, nani alishinda kwenye vita vya Libya? Hapo Libya hapo mtasema Gaddafi aliuawa, kwa nani alishindwa? Nani mshindi wa vita vya Libya? Hakuna mshindi pale, kwa sababu Libya imebaki kwa pango la walanguzi, kwa kichaka cha wauni. Bado Walibya kwa Walibya wanapigana mpaka leo, Walibya mpaka leo wanapigana wao kwa wao, majimbo wamejitenga Libya pale. Hakuna mshindi. Hakuna zaidi hapo. Libya imeharibika, uchumi umeyumba, umekufa, watu wamekufa wa kutosha, zaidi ya 300,000 wamekufa. Gaddafi hayupo, familia yake wengi wamekufa, lakini hamna mshindi na hamna amani mpaka leo pale Libya. Nani kashinda? Nani kashinda? Haya, nani ameshinda? Nani alishinda kwenye vita vya Korea Kaskazini 1950 na Korea Kusini? Vita siku zote havinaga mshindi. Vita havinaga mshindi siku zote. Watu wanakuwa watu waelewe vita, Putin kashindwa. Hakunaga mshindi. Isipokuwa lazima upande mmoja utaathirika zaidi. Upande mmoja utaathirika zaidi. Ukiangalia sasa hivi kwa mfano, ukiangalia sasa hivi vita vinapiganiwa wapi? Vita vinapiganiwa wapi? Watu wanakuwa waelewe tu. Vita vinapiganiwa wapi? Vita vinapiganiwa wapi? Vita vinapiganiwa nchini Ukraine. Vita havipiganiwi Urusi.
Vita vinapiganiwa nchini Ukraine. Ni nani ambaye anaathirika zaidi? Ashinde asishinde, ni nani ambaye anaathirika zaidi? Anaathirika zaidi pale ni Ukraine, sababu vita vinapigana nyumbani kwake. Mataifa makubwa hayawezi, yani usije, yani usije hata siku moja ukaona kwamba eti vita vinapiganiwa ndani ya Urusi, au usije ukaota kwamba eti vita vinapiganiwa ndani ya Marekani, au usije ukaona kwamba vita vinapiganiwa ndani ya China. Ni ngumu mno, ni ngumu. Mataifa makubwa mara nyingi, mataifa makubwa huwa hayaingii vitani wao kwa wao. Mataifa makubwa huwa hayaingii vitani wao kwa wao. Ni ngumu mno. Kwa huwezi kuona vita vinapiganiwa si Marekani. Vita vinapiganiwa nchini Ukraine, atakayeathirika zaidi ni Ukraine. Ni Ukraine. Na kingine pia, hivi sio vita. Watu hawajui tu, oh, vita. Hivi sio vita. Hii ni operation muhimu. Operation muhimu ambaye Urusi ameanzisha kwa ajili ya kuwasaka manyang'au, kwa ajili ya kwenda kusaidia kuwakomboa, kuwalinda Warusi walio wengi wanaoishi Donbass, Donetsk na Luhansk, ambao wamekuwa wakiteseka, wakinyanyasika, wakiuawa kwa kipindi kirefu kwa sababu wao tu wanaongea Kirusi. Operation hii imeenda kuwakomboa, kuwatetea, kuwalinda wale ambao wamekuwa wakiteseka. Imeenda kuwakomboa Warusi walio wengi. Asilimia kubwa ya Kharkiv wanaongea Kirusi na Kiukraine. Asilimia kubwa ya Kharkiv wanaongea Kirusi. Asilimia kubwa ya Luhansk wanaongea Kirusi. Asilimia kubwa ya Donetsk wanaongea Kirusi. Asilimia kubwa ya mji gani huu Kherson, asilimia 47 ya Kherson wanaongea Kirusi. Asilimia kubwa ya Ukraine, Crimea wanaongea Kirusi. Kwa Urusi ameenda kufanya operation maalum ya kuadhibu na kuwanyoosha manyang'au ambao wamekuwa siku zote wakiwaua, wakiwatesa, wakiwatenga, wakiwanyanyasa Warusi walio wengi waishio nchini Ukraine. Watu nyie tuliwaambia tu mmeanza kuwa pole, hamuelewi vita. Watu wengi hamuelewi vita. Hamjui vimeishia wapi, hamjui chochote. Mnaisha tu oh, nani Urusi amepigwa wapi? Nani amekwambia Urusi amepigwa? Imetangazwa wapi kwamba Urusi amepigwa? Kapigwa wapi? Mlikuwa muelewi. Sikiliza maeneo ambayo Urusi anashikilia. Sikiliza maeneo Urusi ambayo ili uache usije ukadanganya watu mtaani. Usije ukadanganya watu mtaani, ukaongea uongo ambao haupo kwa sababu ya uvivu wa kufuatilia. Sikiliza maeneo ambayo Urusi anayashikilia mpaka sasa hivi. Sikiliza maeneo. Urusi anashikilia eneo la Donbass. Donbass yote. Donbass. Sawa, Donetsk People's Republic na Luhansk People's Republic. Maana Donbass ina majimbo makubwa mawili. Kwa Donetsk People's Republic, alafu kuna Luhansk People's Republic. Majimbo yote haya ukiyaunganisha tunapata kitu kinaitwa Donbass, ambayo ni majimbo ya utajiri mkubwa sana wa makaa ya mawe na gesi na ardhi yenye rutuba. Donbass huko Urusi anashikilia Donbass yote. Sawa? Kuna sehemu ndogo sana kuna mapigano mdogo sana. Urusi anashikilia eneo linaitwa Kherson. Kherson yote. Kherson yote iko chini ya Urusi. Wana wengi hamfahamu. Wengi hamjui. Mnalopokwa tuko. Hamfahamu vita vinaendaje, hamjui. Hamjui. Kazi yenu nyinyi kusoma vichwa vya habari, hata hamjui vita vinaendaje. Mpoki, ulisema hivi na hivi. Nilisemaje wewe? Nilisemaje? Nifuatilie vizuri. Urusi anamiliki eneo linaitwa Kherson yote. Iko chini ya Urusi yote. Hamna hata punje. Urusi anamiliki eneo linaitwa Mariupol. Mariupol yote. Nasema hivi, Mariupol yote iko chini ya Urusi. Mariupol yote iko chini ya Urusi. Sawa? Watu wengi mnakuwa muelewi. Urusi anashikilia eneo linaitwa Odessa na ni Crimea yote iko chini ya Urusi. Urusi anashikilia eneo linaitwa Dnipropetrovsk, lipo kaskazini kabisa, ni jimbo hilo lote liko chini ya Urusi. Urusi bado anashikilia baadhi ya vijiji vichache vya Kharkiv, kote kule anashikilia. Sehemu kubwa eneo ambalo Urusi anashikilia Eneo ambalo Urusi amelikamata mpaka sasa hivi ni sawa na ukubwa wa Rwanda, Burundi, sawa na ukubwa wa Austria ama Belgium. Yaani chukua Rwanda, chukua Burundi, changanya, ndio eneo lote la Urusi ambalo analishikilia nchini Ukraine. Sasa kashindwaje vita? Kashindwaje vita? Ukiona Urusi ameanza kuachia baadhi ya maeneo machache, na anaachia tu sababu anataka asitishe vita. Anataka yaani amiliki yale maeneo ambayo kachukua yale muhimu. Lengo la Urusi sio kuchukua Ukraine yote, watu hawajui. Lengo la Urusi tangu mwanzo sio kuchukua Ukraine yote. Watu wengi hamjui, mbona tumekuwa tunaongea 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 tangu mwanzo kwamba lengo la Urusi sio kuchukua Ukraine yote, sio lengo lake hilo. Mwakilembe, watu hawaelewi. Watu hawaelewi hata kidogo. Kwa hiyo sio lengo lake hata siku moja. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kwenye vita hamnaga mshindi. Kwenye vita hamnaga mshindi. You can win the war, you can lose the battle. You can lose the battle, you can win, and then you can win the war. Kuna kushinda vita na kushinda pambano. Lakini ukiangalia anayeathirika pakubwa ni Ukraine, sababu lengo la Urusi ni kudhoofisha uchumi wa Ukraine, kuidhoofisha Ukraine isipate nguvu, kupunguza nguvu. Denazification and demilitarization. Ndo mbili, denazification and demilitarization. Kuidhoofisha Ukraine kijeshi ndio lengo kubwa la kwanza kabisa, kuidhoofisha Ukraine kijeshi, sawa, na kuwasaka na kuwaua manyang'au wote ambao wamekuwa wakiwaua na kuwatesa Warusi walio wengi. Ndio lengo kubwa la Urusi. Watu wengi wanakuwa waelewi, oh, Mpoki mnaongea nini? Tunaongea ni fuatilieni kwa kina, tena mtufuatilie vizuri, muwe wanafunzi wazuri, kwamba kwenye vita hakunaga nini mshindi. Kwa nini Marekani anaisaidia sana sana Ukraine? Kwa nini Marekani anaisaidia sana Ukraine? Kwa sababu iko hivi, kwa sababu popote pale Marekani alipokanyaga alimkuta Urusi. Marekani alipoenda Afghanistan, Urusi alienda Afghanistan akamzuia Marekani. Marekani alipoenda Korea ya Kaskazini, Urusi alienda Korea akamzuia Marekani. Marekani alipoenda Cuba, Urusi alienda Cuba akamzuia Marekani. Marekani alipoenda Vietnam, Urusi alienda Vietnam akamzuia Marekani. Marekani alipoenda Syria, Urusi alienda Syria akamzuia Marekani. Marekani alipoenda Venezuela, Urusi alienda Venezuela akamzuia Marekani. Marekani alipoenda wapi wanapaita hapa? Alipoenda Ethiopia, Urusi alienda Ethiopia akamzuia Marekani. Marekani alipojaribu kuzungazunga kote huko kote huko, Urusi alikanyaga. Marekani alipotaka Urusi amekuwa ni kikwazo kikubwa mno kwa Marekani kwa miaka yote. Na ndio maana kipindi hiki Marekani ameamua kuvaa njuga, ameamua kununua ugomvi usiomuhusu. Ameamua kuingia front, kuingia moja kwa moja kununua ugomvi usiomuhusu, kama kuingia front Marekani. Kwa sababu popote alipoenda alidhibitiwa na Urusi. Popote alipoenda Marekani alidhibitiwa na Urusi, popote alipoenda. Kwa Marekani kuisaidia Ukraine ni bifu ya muda mrefu, sio jana wala leo. Marekani anapeleka maslaha huko, mavitu majeshi, wanajeshi mamluki anapeleka nchini Ukraine. Ni bifu sababu kila Marekani alipoenda alizuiliwa na Urusi na alishindwa vita. Marekani alipokuja Afrika alikuja akazuiliwa na Urusi vile vile. Watu wengi mnakuwa mfuatilia historia, hamfahamu. Kwenye vita wanazengo, kwenye vita hakunaga mshindi hata siku moja, hakunaga mshindi. Asanteni sana, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, kuwa Mwafrika dumu milele yetu katika Mungu.